Kijana sikiliza, ukitaka kuoa, elewa neno kuoa. Ukitaka kuoa, hakikisha unamuoa mama mkwe, baba mkwe na ukoo wake mzima huyo binti. Kwa sababu gani? Najua utanielewa kama una akili za kurukaruka na za kudandia, maana najua kabisa kuna kamti fulani kama wale ambao wamekaa sehemu ya polipoli, kuna kamti kanarukia juu ya mti mwingine na kenyewe kanajidai kwamba kanaishi, akajui kabisa kwamba ule mti wa kwanza ukikauka na kenyewe kanakauka. Sasa usitumie akili za kurupuka pasipo kuelewa. Kama unatamani kumuoa binti, unabidi umuoe baba yake, umuoe mama yake na uoe ukoo wake. Kwa sababu gani? Hao watu ndio binti halisia. Ukiwaona wako kwenye utimamu, ujue kabisa huyo binti unaenda kumuoa yuko timamu zaidi. Ukiwaona hao watu wako kwenye mambo ya hovyo hovyo, ujue kabisa huyo binti hana maana yoyote, hata kufaa kwa chochote. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Umeoa binti, mama yake labda ni changudoa. Umeoa binti, baba yake labda ni mlevi cha pombe. Unategemea hata huyu binti hata kama asingefuata haya malezi ya wazazi wake, akasema mimi nakaa katika malezi mema, siku mkivurugana akaenda kwa wazazi wake, unafikiri kuna kitu atakushauri cha msingi? Kipo? Hakuna jipya. Kwa hiyo kama unatamani kuto kuingia kwenye migogoro ambayo itakusababisha uwe na stress na uwe na akili ambayo pengine inawaza na kuwazua, basi ya tafakari haya mapema kabla hujaingia huko. Ishi nayo hayo.